Kwa hivyo kuna visakale. Nimekwambia visakale ni masimulizi ya kimapokeo ya matukio ambayo yalitendeka zamani. Kwa hivyo tukisema kuwa ni masimulizi ya kimapokeo, ina maana kuwa yanapokezana kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo unapata kuwa wajukuu wanapokezwa na nyanya au babu. Kwa hivyo kizazi ambacho kilikuwa hapo awali kinapokeza kizazi kipya. Kwa sababu tunasema ni matukio yaliyotendeka zamani, ana maana kuwa yanaweza kuwa ya kweli, lakini yakakuwa pia kuna ubunifu ndani yake. Kuna mambo ambayo yamebuniwa tu. Kisha kuna visasili. Visasili ni hadithi za kale ambazo zinaeleza mtazamo wa jamii kuhusu asili ya mwenendo wa jamii. Yaani hapa hizi ni hadithi ambazo zinaelezea chanzo cha mambo mbalimbali. Na kuna sifa mbalimbali za visasili. Iwapo una sifa hizo unaweza kuongezea. Kwanza, visasili ni hadithi ya kinathari. Ni hadithi ya kinathari, yaani ina maana kuwa inafululiza. Unaona inafululiza. Inafululiza. Au unaweza kusema kisasili ni masimulizi ya kweli. Ni masimulizi ya kweli kuhusu matukio ambayo yalitokea zamani. Pili, visasili husimulia mambo ya kidini ambayo yanaaminiwa ni ya kweli. Yaani mambo ya imani ambayo yanaaminiwa ni ya kweli. Kumbuka kuna dini katika jamii zetu za Kiafrika. Tatu, visasili huaminiwa kuwa vya kweli. Kwa mfano, Wagikuyu huwa wanachukulia kuwa kizazi cha Gikuyu na Mumbi ni kweli. Hicho kisasili wanakichukulia cha kweli. Kwa hivyo huaminiwa kuwa kweli. Nne, visasili vimetoka katika historia ya jamii, vimetoka katika mambo ambayo yametokea katika jamii, yaani yanahalalisha yale mambo ambayo yamekuwa katika jamii. Visasili huwa na wahusika binadamu, mashujaa, miungu na pia wanyama. Umuhimu wa visasili, kwanza, huhalalisha baadhi ya desturi katika jamii. Kwa mfano, inafanya halali watu kuabudu miti, watu kuabudu milima, mawe. Umuhimu mwingine wa visasili au dhima yake ni huelezea asili ya mambo au chanzo cha mambo au asili ya kifo, asili ya maisha au tamaduni mbalimbali. Pia visasili ni kitambulisho cha jamii, yaani inaonyesha jamii fulani ambayo kisasili hicho kimetoa. Kwa mfano, inakuonyesha chanzo cha kifo. Pia uhifadhi historia, kwa sababu tumesema ni matukio ambayo yametoka katika mambo ambayo yameshaitendeka kwenye jamii na ni hadithi za kimapokeo, yaani zinapokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo uhifadhi historia. Na mwisho hupunguza athari ya baadhi ya majanga. Yaani watu wakikubali kitu kama kifo kimehalalishwa, watu wanaweza kukubali tu, ni hali ambalo inatokea. Kufikwa na kifo ni jambo la kawaida. Tusome kisasili, mfano ule paukwa hapo zamani za kale.
Paukwa.
Hapo zamani za kale paliondokea jogoo na chura. Urafiki kati yao ulikuwa shakiki. Kila mara walikuwa pamoja na kusaidiana katika mambo mbalimbali katika maisha yao. Chura alikuwa na kitu fulani kilichomsumbua moyoni. Kila wakati alipotaka kumuuliza sahibu yake aliogopa. Siku moja akaamua kulivua joho hilo la wasiwasi. Akaona amuulize, "Ndugu yangu, ngozi yako inapendeza sana, inametameta vizuri kama uliyejipaka mafuta. Je, unatumia nini hadi ikawa hivyo?" Jogoo akamjibu, "Kwani unataka yako imetemete kama yangu?" "Ndiyo," Chura akamjibu kwa haraka. Jogoo akaendelea, "Haya, tega sikio nikueleze siri hiyo. Mimi huchukua kuni na kuwasha moto, kisha..." Chura akamkatiza, "Kisha unajirusha kwenye moto huo?" "La sivyo, ngoja nimalize," Jogoo akamsihi rafiki yake. "Haya, endelea, nasikiza," Chura akaomba. Jogoo akaendelea, "Mimi huchukua kuni na kuwasha moto, kisha huteleka chungu chenye mafuta ya nazi. Yakishachemka," Chura akamkatiza, "unayachota ujimwagie." "La sivyo, ngojea nikumalizie," Jogoo akamsihi kwa mara ya pili. Chura akaomba tena, "Endelea, sasa nakuacha umalize." Jogoo akaendelea, "Mimi huchukua kuni na kuwasha moto, kisha huteleka chungu
Vizuri. Kwa hivyo hapo hicho ni kisasili kinaonyesha kwa nini chura ana nini? Mabaku, si ndio? Kwa nini mabaku ya chura yalitoka wapi?